Ya roho ya mazoea makanisani. Dhambi ya roho ya mazoea makanisani ndilo somo langu siku ya leo. Andika dhambi ya mazoea, dhambi ya roho ya mazoea makanisani. Kituo. Neno la Mungu lina makusudi ya kuponya maisha yetu, lina makusudi ya kujenga maisha yetu. Neno la Mungu. Hakuna kitu kingine kitakachoweza kubadilisha maisha yangu au maisha yako kinyume na neno la Mungu. Mzazi wako kuna mahali anafika hawezi kukubadilisha. Serikali yako kuna mahali inafika haiwezi kukubadilisha. Baba yako, mama yako kuna tabia amekuzuia, ameshindwa kuzibadilisha. Kitu pekee ukikisikiliza vizuri, ukakielewa vizuri, kinaweza kukubadilisha ni neno la Mungu pekee. Na ndio maana mimi nikifika hapo nakuwa mkali. Utaja kuonyesha nguo kanisani, nguo mpya ulionayo. Utaja kuonyesha unywele ulionao kanisani. Utaja kuonyesha chochote ulicho nacho, isipokuwa umeleta roho yako ili Mungu aendelee kuitengeneza, kuichonga chonga, ili ufae kutumiwa na Mungu kwa wakati mwafaka ukiwa chini ya jua. Sikiliza. Kichwa cha habari kinasema dhambi ya roho ya mazoea makanisani. Mazoea ni nini? Unaweza ukachukulia kawaida, maana sisi watu wa Mungu mambo ya kiroho ni ya kawaida. Mazoea ni nini? Wacha nikupe maana yake, afu ndipo tuendelee. Mazoea ni jambo linalofanywa kila mara kiasi cha kujenga mwenendo uliozoeleka. Mazoea ni jambo linalofanywa kila mara kiasi cha kujenga mwenendo uliozoeleka. Koma, kawaida, weka kituo. Mazoea ni jambo linalofanywa kila mara kiasi cha kujenga mwenendo uliozoeleka. Koma, kawaida, weka kituo. Maana ya neno mazoea au ni kufanya jambo katika hali ya ukawaida, katika hali ya kutokumaanisha. Hiyo ndiyo maana ya mazoea, ni kufanya jambo katika hali ya ukawaida kwa kutokumaanisha. Kituo. Au ni hali ya kupuuzia mambo, kuchukulia wepesi wepesi mambo hasa ya Mungu. Ni hali ya kupuuzia mambo, koma, kuchukulia kiwepesi wepesi hasa mambo ya Mungu au mambo ya kiroho. Kituo. Nirudie ya mwisho. Ni hali ya kupuuzia mambo, koma, kuyachukulia kiwepesi wepesi hasa mambo ya Mungu au ya kiroho. Hali ya mazoea. Kanisa la Mungu leo ulimwenguni kote linafunwa na dhambi ya mazoea, dhambi ya kuzoelea mambo, dhambi ya kuzoelea wokovu na kuufanya kuwa wa kawaida. Sikiliza, wokovu sio jambo la kawaida, maana iligharimu uhai wa mtu. Kuna mmoja alikufa kwa ajili ya tabia yako, kuna mmoja alikufa kwa ajili ya tabia yangu, Sio kitu cha kawaida. Mbingu zina appreciate, mbingu zinatambua kwamba jambo la kuokoka sio jambo la kawaida, na watu wangeweza kuelewa, wangesitisha kufanya birthday za kuzaliwa kimwili, wakaanza kufanya birthday za kuzaliwa kiroho. Umechukulia kawaida, unaomba kikawaida, unafunga kikawaida, unaimba kikawaida, unahubiri kikawaida, unatoa sadaka kikawaida, unafanya mambo ya Mungu kikawaida. Sikiliza, imeshakuwa dangerous kwako. Kawaida, kwa sababu Mungu tunayemwabudu sisi sio wa viwango vya kawaida. Mungu amekupa kipawa, unakitumia katika kikawaida. Leo makanisa mengi ya kiroho hayana nguvu za Mungu, yaliyo mengi hayana nguvu za Mungu. Napozungumza nguvu za Mungu, wewe mwenyewe hapo ulipo huna nguvu za Mungu hata chembe. Huwezi ukaondoa pepo, huwezi ukakemea malaria ikatoka, huwezi ukafanya chochote, kwa sababu umechukulia mambo ya kiroho ni mambo ya kikawaida. Funua Yakobo sura ya 4 mstari wa 4b. Tunahitaji tumuone Mungu tukiwa duniani, na baada ya kutoka duniani tukamwone tena tukiwa kwa Baba. Dunia inapoelekea imeshapoteza direction. Dunia imepoteza mwelekeo. Dunia imepoteza mwelekeo. Tusome Yakobo sura ya 4 mstari wa 4.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema,
B yake B, nataka usome B tu.
bali kila atakayekuwa rafiki wa dunia
Anasema basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
hujifanya kuwa adui wa Mungu. Point yangu iko ni kwamba kanisa leo ni watu kujifanya kuwa marafiki wa dunia, lakini wakachagua kuwa adui wa Mungu. Napozungumzia kuwa rafiki wa dunia, ninamaanisha nini? Ninamaanisha hivi: usienende kwa tabia za kidunia, namna dunia inavyofanya mambo, namna dunia inavyofanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia wameamua kuvaa mipasuo inayoleta aibu, na wewe unavaa. Dunia imeamua kutembea uchi. Si mnaona dunia ilikofika? Watu wanatembea uchi, na wewe uliyeokoka unaamua kutembea uchi, lakini unakuja kuabudu kwenye makanisa ya watu waliokoka, watu wanaonena kwa lugha. Unamaliza, pengine ni muhudumu, unahudumu, lakini uko uchi. Umelizoelea neno la Mungu. Leo una chati na simu kanisani, una chati na simu kanisani, uko kisasa zaidi, umelizoelea neno la Mungu. Leo unaongea kanisani, mahubiri yanaendelea, wewe unaongea, umelizoea neno. Uko kanisani unalala usingizi, umelizoelea neno. Ili upokee neema ya Mungu, upokee uwezesho wa Mungu, lazima uwe na hofu mbele za Bwana. Unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana, lazima ijengwe tabia ya kumhofu Mungu. Eti umesali makanisa mengi, eti umeanzia huko na kule na kule. Sikiliza, Mungu hakuhesabii wingi wa makanisa uliyoyaabudu ndo aseme ni mtakatifu. Utakatifu na wingi wa makanisa ambao umeyapitia ni vitu viwili.
Dunia imeshapoteza direction, imesha lose direction. Na tunapoelekea kule, kuna wakati ibada zitapigwa marufuku, na kama hujakaa vizuri na Bwana, una roho ya mazoea. Sikiliza, uko nyumbani uliko hakuna Mungu, kwa sababu huwezi ukafunga, huwezi ukaomba, huwezi ukakompiti kwenye mashindano hapa duniani ya Ibilisi, huwezi. Roho ya mazoea inamfanya mtu anatenda dhambi, akimaliza kutenda dhambi hawezi akatubu, anakuja na hudumu, anamaliza kuhudumu, anaondoka. Roho ya mazoea. Wakati Sauli hajaitwa Paulo, Biblia inasema alikuwa na kawaida ya kuwafunga watakatifu wa Bwana na kuwaua na kuwafunga kwenye magereza. Maandiko yanasema siku moja akakutana na mwenye watu hao ambaye ni Yesu Kristo. Alizoea miaka mingi, muda mrefu anafanya, haoni Yesu anasema kitu, haoni Yesu anataja kitu, haoni Yesu anazungumza kitu. Aliendelea kuwafunga na kuwaua. Siku moja akakutana na nguvu ya Yesu mwenyewe. Biblia inasema akampiga miale ya upako, mionzi katika macho. Biblia inasema Sauli akaanguka akazimia siku ngapi? 3. Hali hanywi. Lakini wakati amezimia, kuna sauti ilikuwa ikizungumza, amezirai. Wale waliokuwa pamoja naye wakaanza kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kusikia ile sauti, lakini anayezungumza hawamuoni. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unachelewa kanisani, huo ni ubaya. Huji ibadani, unajisikia amani, unasikia raha. Una wiki 4, wiki 5 hauhudhurii ibada, huna hofu yoyote. Tayari wokovu wako umeanza kubadilika na kuwa wokovu wa mazoea. Sikiliza, na nimesema wokovu wa mazoea unazuia upatikanaji wa miujiza katika maisha yako. Tusome kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2. Mtu aliyeokoka anaishi na hofu ya Mungu ndani yake. Umesikia? Aliyeokoka mara zote anaishi na hofu ndani yake, anaishi na hofu. Akitenda dhambi anasikia kuhukumiwa, akiishi maisha mabaya anasikia kuhukumiwa. Biblia inasema anayejua mema na asitende hayo mema, huyo mtu kwake ni dhambi. Unajua kuchelewa kanisani ni dhambi, na unachelewa, hiyo kwako ni dhambi. Hebu soma.
Isaya 66 kutokea, asema Bwana.
Ndio.
Lakini mtu huyo ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
Mwenye roho iliyopondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu.
unasikia? Atetemekapo. Sio kutetemeka hivi kama una baridi, yaani unapoogopa kicho cha Mungu, unapokiheshimu. Agano la Kale walipokuwa wanasoma Torati walikuwa wanasimama, walikuwa wanasimama kwa sababu Torati ni Mungu. Unapobeba Biblia hii umembeba nani? Mungu. Unapobeba hii Biblia umebeba nani? Mungu. Sasa ifike mahala kwa mtu aliyeokoka, ili uweze kuwa na fellowship nzuri na Mungu, lazima uwe na hofu ya Mungu. Acha walokole wa leo ambao wao kuja kanisani eti anataka mchungaji, unajua mchungaji, kazi yangu najua. Siku ile utamwambia Mungu hivi, Utamwambia Mungu hivyo? Kama msingi wa maisha yako unamtegemea Kristo, msingi wa maisha yako ni Mungu. Sikiliza, ondoa roho ya mazoea ili Mungu ahusike na maisha yako. Kuna siku nitoa mfano hapa. Mwanamke akianza kumzoea mumeo, heshima inatoka. Unaelewa? Mwanamke aliyeolewa akianza kumzoea mume wake akamwona wa kawaida kwa sababu wanalala kitandani, heshima inatoka. Na utu wa mtu umejificha kwenye heshima. Kama unapenda kuheshimiwa wewe kama mwanadamu, si zaidi sana Mungu uliyemwamini. Unawezaje unanena kwa lugha? Unawezaje unasema nimeokoka alafu unafungua duka Jumapili? You are finished. Huna kitu katika moyo. Asikudanganye mtu. Mimi siwezi kukaa nyumbani unless ninaumwa wananigeuza. Ninajua ambako Mungu amenitoa. Ninajua ninapong'ang'ana na Mungu ninapata kitu gani. Sikiliza, baadhi yenu hapa kuna watu mliugua karibia kufa na Mungu akawatoa na Mungu akawaponya. Kuna mtu mmoja walipata ajali. Unasikia? Walipata ajali ila alikuwa ameokoka. Yeye anasema, alikuwa anasema hivi, yeye alichokiona alikopita hakujua alipita wapi, ila alijikuta yuko chini, yuko katikati ya maiti na ametapakaa damu. Walipomchukua, huwezi kuabudu na Mungu hawezi kuwa upande wako. Kwenda kumlalia Mungu. Mungu yupi? Haya makanisa ya kiroho yanakwenda kuisha. Mimi nilikwambia, nitoa nabii wangu kwamba ikifika mwaka 2030 kama haijatokea revival nyingine, walokole kwisha. Kwa sababu sasa hivi kama unauliza dhambi za zinaa, dhambi za nini, utazikuta kwenye walokole. Kila kitu kibaya. Unawezaje kuja mbele za Bwana na smartphone, mhubiri anahubiri, unatuma message ya mapenzi? Ha! Unacheza game na umemaliza kuimba hapa pengine, au umemaliza kuhubiri navyohubiri hivi, unacheza game. Una Mungu wewe? Tuzungumze katika lugha ya Kitanzania, una Mungu? Huyo ni Mungu? Nikakwambia Mungu wa Israeli hana mazoea. Anania na Safira walipoleta mazoea mbele za Bwana, walipofika kwenye ile madhabahu, mtumishi wa Mungu Petro akamwambia, shamba lilipokuwa kwenye mikono yenu haikuwa mali yenu, kwa nini mmemdanganya Roho Mtakatifu? Nguvu ya Mungu ikashuka, Anania na Safira wakapona, wakafa. Wewe ni nani mbele za Bwana? Wewe ni nani? Hamna heshima mbele za Mungu. Rudia andiko usikie Mungu anahusika na watu aina gani? Na kwenye dalili ya kwanza, si umeandika au nirudie?
Umeandika.
So.
Lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge,
Sikiza, anayemwangalia Mungu sio unyonge wa kukosa nguvu za kupigana au kufanya kazi, ni unyonge mwingine.
mwenye roho iliyopondeka,
Anasema mwenye roho iliyopondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu.
atetemekaye anapo, huyo ndio Mungu anayemtazama. Unasikia? Unakuja mbele za Mungu unaogopa, una hofu, na Tofauti maana ya kutubu na kuungama. Unajua maana ya kuungama ni kufanyaje? Unasema tu hadharani kwa padri, ila hauachi. Wanakupa adhabu ya kwenda kupalilia makaburi. Na unapalilia makaburi, unaweka appointment na wala yako huko huko makaburi, na umemaliza kuzungumza. Sasa mbingu ipo. Biblia inasema siku ya mwisho watakatifu watachukuliwa. Wewe ambaye unajifariji kwamba mbingu ipo, ndo nakuhakikishia, ukitaka nitakuhakikishia kwa maandiko. Sababu leo kuna elimu nyingi. Haya haya makanisa haya haya ya kirokole, haya haya mengine ya kawaida yanakataa kwamba mbingu haipo. Wale wale wachungaji wengine wanakataa. Lakini nataka nikwambie, mimi chuo nilichosoma kinanieleza hivi, baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa kuna kitu kitatokea. Ilivyo, hukujua ni lini utaingia katika tumbo la mama yako, hukujua baba yako na mama yako watakutana, hukujua utapatikana wewe. Vile vile, kwa kutokujua kwako, siku moja dunia itaisha na utarudi ulikotokea. Wewe kuzaliwa jana, ulikuwepo, ulikuwa kwenye mawazo ya Mungu, ila umri wako ulianza kuhesabiwa siku unadondoka dunia, lakini ulikuwepo, ulikuwa kwenye mawazo ya Mungu. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye ameanza kuzoea wokovu ni hiyo tuliyoisoma. Inasemaje? Soma kwenye daftari yako.
Kuondokewa na hofu ya Mungu.
Kuondokewa na hofu ya Mungu. Yaani umekaa tu nyumbani, ibada inaendeshwa, wala hata usikii uzuri, usikii kwamba yaani sijaenda kanisani, unasikia raha. Ndio unaona wapendwa leo wanapeana shifti za kuabudu. Leo yuko hapa, kesho yuko kanisa jingine. Hata hiyo damu ya waioni, kwa sababu ya kulizoelea neno la Mungu. Mtu ameokoka hana Biblia, huu ni mwaka wa 5, hana Biblia, anakuja kanisani na kifua tu basi kakaa. Hawezi akachukua notes, hawezi akaandika. Mtu mmoja akafundisha akasema, karatasi, kalamu na daftari vina akili kuliko akili yako, kwa sababu akili yako inasahau, lakini kalamu na daftari havisahau. Mwaka jana tarehe kama ya leo, siku kama ya leo, ulikula nini? Hujui. Ila ungekuwa umeandika sehemu fulani, mchungaji nipe dakika 5, mara na kisamvu. Nilikwambia kuokoka ni ushindi, kuokoka ni mafanikio ukielewa. Kuokoka ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu ya kurahisisha maisha. Umempokea Mungu gani ambaye yeye kila wakati hawezi kusaidia maisha yako? Huyu ni Mungu aina gani? Umebeba dini. Mbinguni hakuna pwcct, haipo, hautaikuta. Mbinguni hakuna AIC, hakuna RC, mbinguni hakuna. Nani nikwambia ni kuzuri? Ndo Mungu huyu, ndo Mungu. Mpaka mnajianika kwenye mitandao, unajishushia thamani. Naomba msinilengulie, unajishushia thamani, unazoea wokovu mpaka unapitiliza. Kazi kuzungumza tu wachungaji kuwasema, wewe hujiangalii kwamba unaachaga maungo yako nje eh? Mama mzima umeolewa, una mume, sketi zako zinapepea tu, Kila mtu anajua na haujui kumechisha. Unalisiketeti jekundu utafikiri timu ya Simba. Mungu gani huyu? Tunamwabudu Mungu yupi? Mungu mshamba kiasi hicho kweli? Hujui hata kumechisha, hujui ndani uvalie nguo gani. Baada mtu umeenda dukani umetungua papa basi. Na bado huwezi ukaificha nguo yako ya ndani. Mtu anapokuona, anapoona nguo yako ya ndani, maana yake kuona wewe. Ndio maana yake. Sisi sio watu wa magharibi. Watu wa magharibi tunawajua. Sisi sio wazungu. Tofauti. Sisi ni black, lakini black utaisha. Wala mbinguni hawaendi wazungu, wala waendi wa Afrika. Mbinguni wanaenda watakatifu, wala wazungu watakatifu, wala wa Afrika watakatifu. Kwa sababu leo watu wanapenda jumbe za kutiwa tumoyo. Mchungaji akikemea mtu anahama kanisa. Sio hapa. Hapo utahama sana. Sisi tunataka tuwe watano tumuone Mungu. Tuwe 10 tumuone Mungu. Tuwe 20 tumuone Mungu. Tuwe 30 tumuone Mungu. Tuwe 50 tumuone Mungu. Tuwe 200 tumuone Mungu. Hatuhitaji wingi usiokuwa na faida. Tunamaanisha nini? Biblia inasema sisi ni barua. Si ndio? Sisi nini? Ni barua. Yaani kabla hujasema chochote, unapopita njiani watu wanakusoma. Watu wanakusoma. Mlokole huwezi kuomba. Mlokole huwezi kufunga. Mlokole huwezi kutoa sadaka. Mlokole huwezi kutoa zaka. Mlokole huwezi kutoa pesa yote ya mchango. Mlokole upo upo tu kanisani. Ni kama haupo, haueleweki. Wewe ulishazoea wokovu umepitiliza. Tarajia kuvuna unachokipanda. Tusome Zaburi 34 mstari wa 18. Lazima ifike hatua tujielewe tuliokoka. Nini tunachokifanya mbele za Bwana? Nini tunachokifanya mbele za Bwana? Tubadilishe wokovu ambao sisi tumeupokea. Tukatae roho ya mazoea. Unakuwa very serious kwa sababu unajua unayemtumikia ni Mungu asiyefananishwa na kitu kingine chochote. Tusome Zaburi 119 mstari wa 120.
Zaburi 119 mstari wa 120, neno la Mungu linasema, mwili wangu unatetemeka kwa kukucha wewe,
Sikize Daudi. Mwili wake unatetemeka, unaogopa kwa ajili ya kukucha wewe.
nami ninaziogopa hukumu zako.
Nami naziogopa hukumu zako.
Usiniache mikononi mwao wanaonionea.
Sikia, Daudi alikuwa akikosea, anaanguka mbele za Bwana, anatubu, na akitubu Mungu wetu rehema anafanya nini? Anamsamehe. Na si tu Daudi, mtu yoyote anapokosea akaenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu, kwa machozi, kwa toba ya kweli, Mungu anasamehe. Mimi nahitaji kubarikiwa na Bwana. Mimi nahitaji kufanikiwa kiroho. Mimi nahitaji kumwona Mungu kabla sijafa. Nahitaji kumwona Mungu. Watu walio wengi wakajifunze kwamba kulikuwa na mtumishi fulani, Bwana alisema hiki, alisema hiki, alisema hiki, alisema hiki. Nahitaji kumwona Mungu kabla sijaondoka duniani. Nahitaji kumwona Mungu. Kuna watu hapo ulipo wanakusagia meno. Kuna watu jinsi ulivyo hawataki uwe hivyo, na hawajui na hawaoni kwa macho ya kawaida, lakini wapo na ni kundi kubwa kuliko unavyofikiri. Kwa nini usubmit kwa Mungu? Mungu akuokoe katika mikono yao, akutoe kwenye mikono yao.